Yes, tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, Jumamosi fulani amazing. Siku ni moja tu, tumehesabu siku, tumehesabu masaa, hatimaye leo ndo sikukuu yenyewe, tunasherekea bata la mafanikio, sikukuu Jamukaya. Yes, na tumepata nafasi ya kushuhudia performance mbalimbali. Niko na mtu mzima Young Lunya aka Mbuzi ambaye yeye anakwambia ndo mara yake ya kwanza kufika Shy Town Shinyanga. So sio mbaya tukapiga naye stories mbili tatu. Inakuwaje mwamba?
Shwari naje?
Poa, mzuka.
Zuka sana.
How do you feel?
Najisikia vizuri sana.
Mara yako ya kwanza kuwa Shy Town. Hebu tupe experience yako. Ulitarajia nyomi kama hili?
Asikutegemea kwa sababu unajua mara nyingi na nikijaga kanda ya ziwa naendaga Mwanza, nishaenda Kahama, lakini pia Kahama sijawahi kufanya show kwenye stage kubwa kama hivi, nafanyaga club. Lakini Mwanza ndo naaminigi naweza nikapata shangwe kama hili kwenye kanda ya ziwa, lakini mpaka dakika hii hata Mwanza yenyewe sijawahi kuona hivi, yani shangwe kubwa kama hili. Kwa hiyo yeah, siku expect hichi kitu na nimepapenda sana Shinyanga kwa kweli. Kuna watoto wazuri sana. Say.
Anyways, nyomi kama hili, hii ina maana gani kwa upande wako?
Hii inamaanisha mimi kwa upande wangu nilivyoona naona kama watu walimiss hichi kitu. Naonekana kama ni kwa muda mrefu sana hawajaona hichi kitu. Na hii imeonyesha kwamba walikuwa na kiu ya hichi kitu, na nafikiri ya asilimia 80 ya watu ambao wanakaa Shinyanga itakuwa iko hapa. Nafikiri hata kuna watu wengine wametoka Kahama, hata wengine wametoka Mwanza pia. Hii ni show kubwa sana.
Umetuambia very soon unadropisha album yako mpya kabisa. Tutarajie maybe itakuwa launched Shy Town.
Nafikiri yeah, nimependa kwa sababu nimeona kuna vibe ambayo sikuwahi kuitegemea. Kwa hiyo yeah, nitafikiria nikirudi nitaongea na management yangu tufikirie kufanya na media tour na hata launch fulani hapa Shinyanga.
Okay.
Yeah.
Una kipi cha kuongea na mashabiki wako ambao wanakusikiliza muda huu hapa na kukutazama na kukufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, talking about Instagram, Facebook, Twitter, kule TikTok, lakini pia website yetu ambayo ni www.jambofm.co.tz.
Mimi nawashukuru sana kwa kuendelea kunisupport. I'm humbled. Nashukuru sana. Yani sina maneno mengine ya kuongea kwa sababu kwanza hata kwa hapa kwa mfano hawa watu wangu wa Shinyanga, wimbo wangu wa simu ni wimbo ambao hata mimi sikuwa najua kama labda umeenda sehemu yoyote, unanijua, unanifahamu, lakini alhamdulillah nimekuta hapa ni wimbo mkubwa kuliko nyimbo zangu zote. Kwa hiyo yeah, I appreciate support ninayopata kutoka Shinyanga na all over the Tanzanian. Kwa hiyo yeah, tuko vizuri.
After Sim, tutarajie ngoma gani nyingine so far na itakuwa baada ya muda gani?
Yeah. Unajua kwa muda mrefu sijatoa collaboration, sijaonekana na collab. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi nimeplan kutoa wimbo wangu ambao nitakuwa nimemshirikisha mtu mwingine.
Okay.
Yeah.
Wa kike wa kiume?
Siwezi kusema.
A-list artist katikati ama we Nigeria plus one.
Yani international. Na naomba iwe surprise.
It's okay. Thanks for your time. Anything you wanna share with your fans?
I love you so much guys. Thanks for asante sana kwa kuendelea kunisupport kazi zangu. Nashukuru sana. Thank you. Thank you so much. Yeah.
Yeah, thank you so much. Anaitwa Young Lunya aka Mbuzi, ladies and gentlemen.
Oh my.
Hey, I like that. Yo, mi naitwa Mwari UNIQE, Mwana Unique, and big shout out for everybody. Washikaji wote ambao mmetune in, lakini pia mnaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii as I said, kupitia Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau kule kwenye YouTube. Yes, TikTok pia tupo. Website yetu ni www.jambofm.co.tz, lakini pia big shout out kwa sponsors wetu. Hapa nazungumzia Jambo Food Products ambapo kuna Jambo drinking water, lakini pia kuna Jambo Sweets, kuna Jambo ice cream, Jambo Power and stuff like that. Let's enjoy.
92.7 Jambo.